Usitishwe na tatizo lolote. Rekata, hujanielewa. Usitishwe na ugonjwa wowote. Usitishwe na sumbufu la dunia lolote. Bahati nzuri mimi nafanya kazi kwenye kituo cha TV na cha redio ambacho sio cha walokole, ha? Lakini my friend, tukikutana kuanzia ngazi ya kwanza, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, hichi sio sawa, hichi ni sawa, mimi nimeokoka, nampenda Yesu kwa sababu najua thamani ya jina nililolibeba. Wewe unakokaa umeficha kwamba watu umeokoka. Kwenye biashara wanafanya hawajui hata kama umeokoka. Kwenye mtaa uliopanga nao hawajui kama umeokoka. Sasa leo nikuja nikusaidie kwamba umebeba jina moja kubwa sana ambalo jina hili lina thamani kubwa ambalo ingetakiwa tumetembea tunajidai, tunasema hey, hey, you know what? Mimi nimeokoka. Nimebeba jina la Yesu ambalo jina linafanya kila kitu. Kwa hiyo tuendelee zetu mbele vizuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Mungu alivyofundi alijua kwamba majina it's everything. Haleluya, haleluya. Jina ni kila kitu. Ndio maana watu wote hapa tuna majina. Hii sehemu inaitwaje? Kwa nini imeitwa jina? Ulichokalia hicho kina jina. Ulichovaa kina jina. Hichi kina jina. Hii, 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 hii. Na Mungu anavyoheshimu majina, Mungu anavyoheshimu majina, ndiyo maana kwenye Mwanzo 17:5 alivyoona kwamba agano lake anataka likae vizuri na Abraham, akamwambia sikiliza nikwambie, kuanzia leo wewe hautaitwa Abraham, utaitwa Abraham. Akamwambia Sara, hautaitwa Sarai, utaitwa Sara. Akamwambia Jacob, kuanzia leo wewe sio Jacob, utaitwa nani? Israeli. Kwa sababu jina ndio linabeba hatima ya maisha ya mtu. Na Mungu anaheshimu sana nini? Jina. Hasa kama anaheshimu jina, ndio maana sasa Yesu akapewa jina Yesu ili mstakabali wa maisha yetu uwe mzuri, na sisi ambaye tumemwamini kwa Bwana na Mwokozi wetu tujue namna ya kulitumia jina la Yesu. Na ndio maana sasa Yesu alivyoona kwamba watu wengine hawaelewi na wanafunzi wake hawaelewi, kwenye Yohana 14:14 akamwambia, sikizeni niwaambieni rafiki zangu, wala msipate shida kwenye maisha haya ya dunia. Ombeni lolote kwa jina langu na nitafanya.